Mke nilipata, nilitamani sana kuoa, nikasema Mungu anipatie mwanamke hata kama ni tasa, hata kama ni kipofu, as long as mtu mwenye atafanya nisahau yale niliyoyapitia. Nikakuja nikapata mwanamke. Huyu mwanamke Massawe, kuna kipindi hapo mahali ulikuwa unasema ati ni vizuri kuulizwa uko wapi, uko wapi, ni vitu kama hizo. Huyu mwanamke alikuwa mzuri sana, ilikuwa inafika mahali mpaka ananiambia, "Babe, ukikuja make sure unaniambia umefika wapi, umefika wapi." So katika hiyo hali nilikuwa nikiwa karibu kukuja namwambia hivyo mpaka venye nifike kwa nyumba. Nikikuja napata amenichemshia maji ya kuoga kila kitu, but there is a day nikiwa kule Thika, gas iliisha abruptly. Nikasema saa hizi before I refill gas, acha nikimbie tu kwa nyumba. Nikachukua baiskeli nikakimbia kwa nyumba bila kuambia mke wangu. Masaa nilipompa nilichokipata, hiyo bibi nilikuwa nimemuoa akiwa na watoto watatu ambao si wangu. Nilichokipata mahali pale, nilipata akiwa na baba watoto kwa malazi yangu. Hapo ndipo niliachana na yeye. Nikakuja nikapata huyu ambaye nimekuwa na yeye juzi. Alikuwa na mtoto mmoja, tukapatana,